Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa leo Agosti 13, 2021 amekagua ujenzi wa Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, ambapo ameridhika na ujenzi huo unaoendelea katika eneo hilo. Pamoja na mambo mengine, Waziri Mkuu amewataka Waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na Katibu Mkuu kuwaita mawaziri wa wizara zote ili kupanga kuanza mara moja ujenzi wa makao makuu ya kila idara kabla ya mwezi wa 9 mwaka huu. Waziri Mkuu amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha tayari kwa ajili ya kuanza ujenzi wa majengo hayo.
Ndugu wa Tanzania, ujenzi wa makao makuu kama mnavyoona unaendelea, ni pamoja na mji wa serikali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshaidhinisha kutoa fedha bilioni 300 kwa ajili ya sasa ujenzi wa majengo ya wizara ya kudumu. Yale majengo 23 ni ya muda mfupi, ilikuwa ni ya kuanzia kwa watu watumishi kuhamia na kutoa huduma hapa jijini Dodoma. Sasa Mheshimiwa Rais Samia ameshatoa bilioni 300. Kati ya hizo bilioni 131 zitatumika kujenga makao makuu za ofisi ya wizara zote 23, na kila jengo litakuwa na ghorofa kuanzia 5 na kuendelea, na kazi hiyo itaanza wakati wote kuanzia mwezi Septemba. Na sasa nimwagize Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu kwa pamoja na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha sasa wanawaita mawaziri na makatibu wakuu waanze mchakato mara moja wa ujenzi, na inapofika mwezi wa 9 kazi za ujenzi zianze kila wizara, kwa sababu fedha iko tayari, Mheshimiwa Rais ameshatoa. Na kati ya hao watakaojenga majengo haya hatutasahau SUMA JKT wapate wizara. Kwa hiyo waziri na katibu mkuu kati ya wizara hizo, wizara kadhaa zizipe JKT, SUMA JKT wajenge majengo haya, kwa sababu shirika na kampuni yao inayo hadhi ya kujenga mpaka ghorofa 5 na kuendelea. Kwa hiyo SUMA JKT iwe moja kati ya wajenzi, TBA wenyewe, National Housing na wao pia kampuni yao inayo imefikia hatua na hadhi ya kujenga majengo ya ghorofa kuanzia 5 na kuendelea. Haya lazima apate wizara na yenyewe lazima ajenge. Maagizo ambayo Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa, tushirikishe sasa sekta binafsi. Bilioni 169 ambazo zinaenda jiji, watu wa jiji sasa wakae watengeneze mapendekezo yao, watuletee ofisi ya Waziri Mkuu na kupitia kamati ambayo mimi naiongoza ya ujenzi wa makao makuu mpya, ili tuone walichopanga kama kina fit in kwenye kuleta hadhi ya makao makuu, ili na wao wafanye maboresho ya mji ili uweze kuwa na hadhi ya makao makuu ya nchi, ikiwemo na ujenzi wa barabara za lami kwenye maeneo ambayo wamepima viwanja, uwekaji wa mifumo ya maji maeneo yote, upelekaji wa umeme, lakini pia kuwa na vitalu vya kupumzika wananchi, bustani za kukaa wananchi baada ya kuwa wamefanya kazi kubwa, ili sasa mji wetu wa makao makuu uwe na sura ya makao makuu.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.